E bana, kauli ya Ahmed Ali siku ya jana baada ya Simba kufungwa, alisema wachezaji hawajitumi na vitu kama hivyo. Imeweza kuibua mijadala huko kwenye mitandao ya kijamii, watu wakirusha maneno ya hapa na pale na vitu kama hivyo. Yes, kupitia kurasa wa Instagram wa msemaji wa Yanga ameweza kumkosoa kwa kile ambacho Ahmed Ali aliweza kukisema siku ya jana. Anasema shida ni kwamba timu inaposhinda msemaji unajimilikisha ushindi huo, unatamba nao na kujipa kila aina ya majina kuonyesha kwamba wewe ni kila kitu kwenye ushindi. Lakini timu inapopata matokeo mabaya unajitenga nayo, unaanza kutupa lawama hadharani kwa wachezaji kuwa hawana ubora na uchu wa kuipa timu mafanikio. Huku ni kukosa heshima, ni ubinafsi, na unaonyesha ni kwa kiasi gani msemaji upo kwa ajili ya kulijenga jina lako na sio kujijenga taasisi yako. Yes, na sio kuijenga taasisi yako. Na hii ni mbaya pindi interest binafsi zinapotanguliwa kuliko interest za taasisi. Jambo moja ambalo linatupasa tuelewe, nyakati nzuri na mbaya ni kwa ajili ya wote. Hakuna mchezaji anayekwenda uwanjani ili apoteze mchezo. Kuwazodoa na kuwasema hadharani wachezaji wako ni kutaka kuwachonganisha na mashabiki, ni ishara pia kutoheshimu kazi yao. Na hata inapobidi wachezaji wakatakiwa kusemwa, mwenye jukumu hilo ni mkuu wa benchi la ufundi, sio msemaji wa timu. Makocha wamekaa darasani na wakafundisha jinsi ya kuishi na kuwaelekeza wachezaji. Tuache wafanye kazi yao. Kuwa msemaji haimaanishi wewe unajua kila kitu, haimaanishi una nguvu na una uwezo wa kukosoa upambanaji wako public. Tujue mipaka yetu. Kesho na kesho kutwa wachezaji wakianza kutukana mitandaoni na kupigwa mawe na mashabiki barabarani, tutaanza kusema kuwa tuna mashabiki wapuuzi, kumbe upuuzi tunaojenga kwa vinywa vyetu wenyewe. Huwezi kuonekana smart kwa kukosoa na kuwasemea wachezaji hadharani, ila ili kufurahisha kikundi cha watu wachache. Hii ni mbaya sana. Utamalizana na wachezaji, kisha kesho utakosoa viongozi wenzako na kisha utahamia kwa mashabiki. Mwisho wake huwa mbaya sana. Tubadilike. Kinachotupa umaarufu na majina makubwa mjini ni timu, sio vinywa vyetu. Tujifunze kuheshimu na kuwalinda wachezaji wetu. Mwenyekiti wa wasemaji hapa, huyo ni Ali Kamwe, ameweza kujibu indirect kwa Ahmed Ali kile ambacho aliweza kukisema siku ya jana, japokuwa lakini kama umefuatilia unaweza ukaelewa. Huyu ana comment anasema unamsagia mwenzio kunguni, anasema wewe jamaa ni msomi sana afu unajua boli. Msemaji aliandaa kampeni nisiojiwe kwa kuwa anaongea madhaifu haya, kiko wapi? Huyu anasema wewe mtu ana kichwa kama nazi changa, utegemee ataacha kuwasema wachezaji hadharani. Okay, anasema tuendelee kunywa COVID, Yanga ni dude lingine. Anasema waraka ni mrefu, aliyesoma tueleze kwa ufupi tunaomba. Anasema siungempigia simu tu. Anasema kikweli Simba tuna mengi sana kujifunza Yanga. Anasema umeshaambiwa utachapwa viboko na Manara, kwa hiyo tulia. Huyu anasema nini? Huyu anasema mfundisheni taratibu za kazi, huenda hajui. Anasema makala ndefu, kumbe utopolo mtupu, wewe anakuhusu nini? Anasema nimerudi kusoma kwa mara ya tatu hivi, yani nasikia raha tu kuona ni kiasi gani tunatakiwa kuvimba wananchi kupata msemaji mwenye akili na hekima kama Ali Kamwe. Umemaliza yote mwamba. Huyu anasema msemaji mwenye furaha Afrika nzima, alafu mwenyekiti wa wasemaji wote Afrika. Huyu anasema naunga. Okay, anasema nilikuwa natafuta emoji ya dole la kati nimekosa, ila wote nyie njaa kali. Mji upo kimya sana kaka. Anasema kijana safi, alafu msemaji wa timu kubwa Young Africans. Semaji letu la kimataifa, yani mzee unapiga ndani na nje ya nchi. Maua yako anayo Ahmed Ali, semaji la uto tabulale. Anasema Ali Kamwe, notes kama hizo wenzako wanauzaga, inakuwaje wewe unazitoa bure hadharani? Mwite pembeni muuzie hizi akili kwa milioni 959. Anasema hata wewe ni hamnazo, njaa zako ndo zinakufanya umwharibie kwa kuandika andiko la kichonganishi hapa. Sasa wewe mwenye umakini na kazi yako, huyo kichaa kazi zenu ni kijana mwenzio afu mshikaji wako, una namba yake, hamwezi kushauriana nje ya media. Anasema kuongea hadharani hivyo wakati unamjua mhusika nayo ni kukosa adabu na heshima kwa wasemaji wenzako. Usiandike hivi kufurahisha kikundi cha watu wachache. Mpigie simu umwelekeze kama inafaa, na sio kuja mtandaoni kutafuta umaarufu uonekane wewe ni bora. Anasema jiandae tu kwa matusi ya watokwa povu mkuu, but you will knowledge. Say, comment ni nyingi sana.
Anasema mtu akishinda anatamba sana kwa sababu inatokea mara chache sana. Kwa Kolo inaweza kuwa mara mbili hata kwa mwezi, alafu haidumu hata wiki. Anasema huu ni mwandiko wa chama kabisa. Anasema kwa nini usimpigie simu mwambie we mwenyewe pia ni mchonganishi wa wachezaji na wasemaji la CAF. Wanaume huwa tuna vifua, sasa umelimwaga kwa jamii ili weje. Yes, hizo ni comment pia. Wewe unao nafasi ya kuweza kushusha comment yako hapo ili kusudi tuweze kuona nini ambacho unafikiria, nini mawazo yako kuhusiana na hili ambalo linaendelea kwa hivi sasa huko kwenye mitandao, wasemaji wakipopoana hadharani, Ahmed na Ali Kamwe. Asante, uwe na wakati mwema. Hii ni Masheshe TV, the brand of East Africa.